Kwa Wakenya wengi, mjadala wa kupanda na kushuka kwa thamani ya shilingi huenda umesalia kuwa mjadala tu bila wao kujua athari ya shilingi kupoteza thamani kwa maisha yao ya kawaida. Hapo jana shilingi ilipoteza thamani hadi shilingi 95.5 kwa dola, na licha kuimarika hii leo hadi shilingi 93 kwa dola, afueni ingali bado iko mbali.
Mkenya wa kawaida, mnunuzi wa kawaida, na ni kila Mkenya kutoka kwa rais mpaka kwa ule mtu ambaye anatembea kwenda kule industrial area kutafuta kazi kila siku, kwamba wataathirika sawa, bei ya bidhaa itaenda juu. Tutakuwa na ile kitu inaitwa internal borrowing mingi sana kutoka kwa private sector. Kwa mwananchi wa kawaida ni kumweleza kwamba ile shida tulikuwa nayo kule Zimbabwe labda ndio itakuja hapa.
Asilimia kuu ya bidhaa zinazotumika nchini kama vile mafuta, magari, mitambo ya mashine na vyakula mbalimbali huagizwa kutoka nje. Hivyo basi, iwapo shilingi inapoteza thamani yake dhidi ya dola, basi kuagiza bidhaa hizo kutoka nje kutagharimu pesa nyingi, gharama ambayo bila shaka italimbikiziwa mteja.
Wale ambao wanafanya biashara watakuwa hesitant kidogo, hawatakuwa na ile haraka ya kujaribu kwenda kufanya import, sababu wakiimport bidhaa zao hazitakuwa zinanunulika kwa urahisi. Kwa hivyo tutakuwa na ile kitu inaitwa shortage ambayo tunakosa bidhaa kwenye soko.
Iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa kudhibiti thamani ya shilingi ya Kenya, huenda maisha yakazidi kuwa magumu kwa Mkenya.
Benki tayari zimepandisha zile interest rates, na hivyo inamaanisha inafanya complication situation, na pia inflation inaendelea kupanda. Sioni kama inflation ya mwezi huu kama itakuwa chini ya labda asilimia 17,
Na huku Benki Kuu ya Kenya ikisema mikono yake imefungika katika kudhibiti thamani ya shilingi, nani atakayewanusuru Wakenya?
sababu hata tukipiga kelele labda serikali haitakuwa na uwezo.
Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.